Yoro Diaby apiga pasi moja ya kupenyeza na imefika Frank Tiesse, Sila, Sheikh Sidibe waka cross ndani huku Faisal. Waliosema zimu ilikujualo halikuli likakwisha waulizwe tena nini alichokifanya Feisal Salum Abdallah kwa Zimamoto katika ardhi ya nyumbani, katika uwanja ambao pengine ameuzoea kuliko viwanja vingi alivyowahi kucheza. Feisal Salum Abdallah Fei Toto anaiandikia bao la kuongoza Azam FC katika mchezo wa kwanza wa kirafiki wa maandalizi ya msimu 2024-2025. Cross ya maana kabisa, cross ya viwango kutoka kwa Sheikh Sidibe. Walikuwepo wote msimu uliopita, wanajuana sana, hawahitaji muda wowote kujua nani anataka nini. Feisal Salum, hasa mabeki wanatambua kuwa dirisha la usajili halijafungwa, wanajua kwamba dirisha la usajili halijafungwa. Imewekwa pasi ya kisigino akiwekewa Frank Tiesse, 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 Frank Blanco! Namna bora zaidi ya kujitambulisha kwa mashabiki wa Azam FC, Jhonier Blanco. Pengine ulikuwa unasikia tu kwamba huyu ni mfungaji bora wa ligi daraja la kwanza kule Colombia, ukadhani kwamba ni maandishi tu yametungwa kwa ajili ya kunogesha usajili wake, lakini hiki ndicho ambacho anaweza kukifanya Jhonier Blanco. Bao la maana na viwango kabisa analifunga Blanco katika uwanja wa New Amaan Complex, goli ambalo lina hadhi ya CAF Champions League. Kona moja ndani huku Fuentes anapambana akiwa anakataa. Zimamoto kupitia Suleiman Juma. Adam Adam jaza cross moja ndani huku inawekwa tena nafasi Faisal! Ni yule yule katika ardhi ile ile na uwanja ule ule, Feisal Salum Abdallah Fei Toto amefunga goli la kusini na kaskazini. Mpira mzuri sana uliowekwa wa kona na ukatengwa na Jhonier Blanco kwa njia ya kichwa baada ya cross nzuri ya Adam Omar Adam na Feisal Salum, njia aliyotumia kufunga katika goli la kwanza ndio namna bora ambayo anaweza kutumia kufunga magoli, na anaiandikia Azam goli la tatu. Jhonier Blanco ametanguliza pasi ile kwa Adam Adam, penalty na kadi ya njano, anachezewa ndivyo sivyo Adam Omar Adam, na mwamuzi anasema hakuna kupepesa, ni mkwaju wa penalty. Tazama pasi hiyo ambayo iliwekwa na Jhonier Blanco, kinara wa magoli wa ligi daraja la kwanza msimu wa 22-23. Jhonier Blanco na kushangilia kwa njia ya su kama CR7. Jhonier Blanco, thamani inayoonekana mapema kwenye kikosi cha Azam FC, Colombian striker alitengeneza na kutegemea pengine ingekuwa ni assist kwa Adam Adam, lakini haikuwa hivyo, badala yake ikawa ni goli lake ambalo analifunga kwa mkwaju wa penalty na kuwa ni goli lake la pili akiwa amevaa jezi ya Azam FC mapema kabisa katika mchezo wa kirafiki. Wanaosema nyota njema huonekana asubuhi, hii imeonekana usiku wa manane, kabla ya kucha, kabla ya jua kutoka.